Fungua mlango umefungwa. Kwenye tundu lile la funguo lile, nikajaribu kuchungulia hivi. Nakuta kuna jeneza lile kubwa lina asidi kama misaba misaba imechongwa hapa pembeni hivi. Alafu na kama silver silver hivi.
Ndio.
Nikachungulia kwenye ile korido lile. Nakuta nani zile nguo akaja akazitoa, abakia na ile box. Alafu sasa amebakia zile kamba amezifunga kwenye mikono humu na ingine kwenye shingo. Akawa anaongea maneno fulani kabla kuingia kwenye ile jeneza. Akaongea ile maneno kaongea ongea. Baadaye akalisukuma ile jeneza lile. Akaanza kurusha mguu wa kwanza wa kushoto. Akaongea tena maneno mengine, akarusha tena mguu wa kulia. Akaingia kwenye ile jeneza. Akakaa. Alivyokaa tena pale akaongea maneno mengine tena. Akaja kuja kujilaza hivi. Yule kwenye ile tundu aliona na baki namwangalia kwa mwili wote unasisimuka. Nikana muangalia. Amelala kwenye ile jeneza, baadaye anaongea ile maneno. Baadaye nakuta kama kuna moshi fulani hivi, yani kama umechoma kama kitu fulani hivi. Moshi ule unafoka sana, unapanda juu unashuka, unapanda juu unafuka. Baadaye kama sura kama sioni hivi, unaenda juu unashuka, mara unaenda juu, mara nakuta kama sura yake inakuja hapa, mara kama nyoka inapanda juu na kushuka, inapanda juu na kushuka. Nikasema mbona kama simuoni vizuri, kwani ni nini? Anazidi kuongea tu, ananyanyuka huko kwenye jeneza amelala, ananyanyuka hivi huku juu, huku chini amekaa hivi, ananyanyuka anashuka, ananyanyuka huku anapanda juu, na huku kuna maneno anazidi kuyaongea.
Yupo kwenye jeneza Ndio.
Yupo kwenye jeneza. Anazidi kuongea anashuka. Mimi mwili wangu unatetemeka, yani kwanza hapo nimeshaloa jasho mwili mzima kuanzia huku usoni, yani kama nimekula ugali wa moto, yani mwili wote.
Tuko na mama wa kitajiri, yani namaanisha mama ambaye ana pesa zake. Leo hii ataenda kutuelezea ni nini ambacho kilifanya mpaka maisha yao yakawa hivyo, kulingana na ishu gani ambayo iliwakuta, kulingana na mume ambaye inasemekana alikuwa amechukua pesa za manyoka, yani pesa za madudu. Mengi ameyapitia ni mazito. Kwa hiyo nakukumbusha tu usubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pale habari zetu zinapokuwa hewani, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na kujifunza kisa na mkasa ambavyo vipo. Habari yako mama?
Salama.
Za siku nyingi, unaweza kaongeza sauti kidogo ili ndugu zangu waweze kukuelewa.
Mimi niko salama.
Okay, labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Gladness.
Okay, Gladness. Ulituambia kwamba kuna kisa na mkasa ambavyo mengi umeyapitia kwenye ndoa yako, ambapo umeambia ndoa ilianza kwa furaha, bashasha na vimbwembwe vingi vingi anasema, lakini mwisho wa siku ndoa ikageuka kama sehemu ya jehanamu, yaani hukumu ya Mungu, ambapo kama moto wa huko mbinguni. Unaweza kukatupa labda ilikuwaje kwaje?
Nilikuwa na mume wangu, naishi naye Dar es Salaam, Mbagala.
Ndio. Ndio.
Tumeishi naye vizuri sana huyo mwanaume. Alikuwa ni mwanaume wa kipekee sana.
Ndio.
Na katika maisha yangu nilikuwa nafurahi sana kwenye ndoa yangu.
Unaposema mwanaume wa kipekee, kuna mabinti wengi wanatamani wapate huyo mwanaume wa kipekee. Labda alikuwa na sifa zipi mpaka unamuita mwanaume wa kipekee?
Yaani mwanaume unakuwa naye anakuhudumia kila kitu, anakujali, yuko romantic sana.
Ndio.
Yaani mpaka kuna wakati mwingine unawaza kwa nini ulichelewa sana kuolewa? Ni mwanaume ambaye anakupenda, anakujali, unataka nini, anakujali, unaishi vipi? Yaani anakujali unaishi vipi, unaamka asubuhi umekula nini? Mchana umekula nini? Na jioni umekula nini? Unaishi vipi? Unakula nini? Watu wamekula, wazazi wako wako. Yaani anajali maisha yote jinsi yalivyo.
Ndio.
Nikaa na jinsi ni mwanaume wa kipekee.
Sawa sawa.
Sio wanaume wote ambao wanaweza akajali kama mwanaume alikuwa anajali kama mume wangu. Mwanaume ambaye anajali sana. Nilikuwa najihisi wa kipekee sana kuliko wanawake wote.
Sawa sawa.
Ndio.
Hongera sana kwa kumpata huyo mwanaume, maana wengi wanawatafuta wanaume wa hivyo, lakini mwisho wa siku unasema ndoa iligeuka na kuwa kama sehemu ya moto, yaani inamaanisha sehemu ambayo moto kwa wakati wowote unaweza ukawaka. Yaani ina maana kwamba ndoa baada ya kugeuka furaha na sherehe, mwisho wa siku iligeuka ni sehemu ya vita, ukawa uwanja wa vita ambao ulikuwa mnapigana na shetani. Labda hii kwako imekaje kaje?
Yaani mwanaume nilikuwa naishi naye kwa furaha sana. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinakuja kunishangaza sana. Inafika wakati mnaweza mkalala usiku.
Ndio.
Unakuta kuna muda mwingine unafika kama saa 7 au saa 8, unakuta mwanaume hayupo nyumbani kwenye chumba.
Ndio. Chumbani hapo.
Chumbani. Unaanza kufuatia huyu mtu yuko wapi? Labda atakuwa ameenda uani. Unajaribu kufuatilia mara yuko nje. Siku ya kwanza nikapotezea. Nikalala. Labda atakuwa yuko nje labda hivyo.
Anakuja kurudi siku ya pili kwanza. Siku ya kwanza akalala huko, ikasema atakuwa yuko nje tu, haina shida.
Ndio.
Haya, siku ya pili imefuatia, ikafika muda ule ule, ikifika saa 8 kamili anakuwa hayupo tena.
Ndio. Ndio.
Nikajaribu kufuatilia huyu mtu
Yaani saa 8 ambazo unamaanisha usiku ndo anakuwa hayupo.
Ikifika saa 8 kamili anakuwa hayupo.
Ndio.
Nikaa najaribu kufuatilia. Sasa mbona ikifika huu muda? Nikiangalia muda kwenye simu nakuta muda ule saa 8. Jana hakuwepo, na leo mbona yupo? Wajaribu kufuatilia.
Ndio.
Nini? Natoka nje simuoni. Naangalia huku na huku simuoni. Nikarudi chumbani tena nikalala. Siku ile ikapita. Nikapitwa na usingizi nikalala. Siku ya tatu tena nimelala usingizi tena, nashtuka tena nageuka huku na huku, huyu mtu mbona yupo, yuko wapi?
Hiyo yote ni mida ya usiku unamaanisha.
Mida ya usiku, alafu mida ile ile saa 8 za usiku.
Kila inapofika saa 8 ina maana kila siku.
Inafika saa 8 za usiku huyo muda anakuwa yeye hayupo.
Ndio.
Kajaribu kufuatia, geuka huku na huku, mbona mtu si mmoja. Sasa mtu mkumbatia, mimi kulala. Najaribu kumkumbatiaga yeye. Nimepita na usingizi nikajigeuza huku na yuko upande wa pili mtu hayupo.
Ndio.
Siku hata nikasema inawezekana fanya nifuatilie huyu mtu anakupa yuko wapi?
Ndio.
Nikatoka nje, nikafungua mlango, natoka nje mtu simuoni. Ita ita huku mtu simuoni. Sasa mtu ameenda hapa kwa na simu sehemu labda simu za kazi.
Ndio.
Nikamwangalia huku na huku mtu hayupo. Pote ambaye nikauliza kutani kulala.
Kulala.
Kalala usingizi.
Yaani ina maana humo mnamoishi mlikuwa mnaishi wewe na yeye tu, hakuna watoto wala nini?
Mimi na yeye tu. Kwenye chumba chetu sisi kama sisi.
Ndio.
Ila baadhi ya sehemu, yaani kwenye kile chumba, kuna chumba kingine ambacho kipo mbali na sisi kwenye chumba chetu. Wanalala watoto.
Sawa sawa.
Natoka kule nje simuoni. Kwa watoto huku hayupo, chooni hayupo, huku nje sebuleni hayupo, store hayupo. Nikasema labda atakuwa anazungumza na simu kwenye hiyo kazi yake.
Ndio.
Sababu huwezi kufuatia mtu labda anazungumza vitu vyake vya kazi, kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vya siri. Huwezi ukafuatilia.
Ndio.
Angalau nikapoteza naenda kulala, sasa nilikuwa nimechoka sana, nikaenda kulala tena chumbani. Nikamwacha. Imefika siku ya nne tena nashangaa tena, yani ikifika kila ule muda ule ule saa 8 mtu anakuwa yupo. Nikasema siku ya nne haiwezekani. Kila siku anakuwa yupo, kila siku muda huu anazungumza kazi. Kwa sababu gani? Hebu nifuatilie. Nikatoka ile saa 8 angalia kwenye simu yangu nikakuta saa 8 mtu hayupo. Muda ule ambao wajuzi hivyo, siku hizo za tatu na hiyo siku ya nne.
Ndio.
Nikatoka nikajaribu kufuatilia, nikafungua mlango, nikatoka nje. Natoka nje na mkuta mtu hayupo. Sisi pale tunapokaa kwa mbele kidogo kuna sehemu ina makaburi. Nikajaribu kwenda kumfuatilia, namfuatilia mtu hayupo. Zunguka nyumba nyumba kote, mtu hayupo. Nikatoka nikajaribu kumfuatilia, nimezunguka nyuma hayupo. Nikaanza kumfuatilia.
Ndio.
Sasa baadaye kwenye nyumba nyumbani kwetu sisi kuna mwanga unajaribu kugonga kwenye makaburi.
Ndio.
Kwenye makaburi. Nikajaribu kuanza kufuatilia namkuta sasa kwenye kaburi lile kubwa lile, ile kaburi kama jeupe hivi kubwa hivi. Amesimama hapa kwenye ile kaburi.
Yaani yupo kwenye makaburi sasa, ni eneo ambalo watu wanapumzika, yani wale wafu ambao wameenda kwa Mungu Baba, ndio hiyo sehemu yupo.
Ndio, ndio watu ambao wamepumzika, yeye kasimama kwenye ile kaburi.
Yuko peke yake au kazungukwa na watu wengine?
Yuko yeye kama yeye juu ya kaburi.
Okay.
Nikajaribu kwanza kumwangalia kwa makini, ule mwanga unagonga, yeye yupo, yani yuko busy. Nakuta anainama ananyanyuka, anainama ananyanyuka. Kujaribu kuangalia tena kwa pembeni, nakuta kama kuna watu kama vivuli fulani, ni kama si vivuli, kama kuna watu kama wamevaa nguo nyeusi hivi, hawaonekani vizuri, ila yeye yuko juu ya kaburi.
Ndio.
Anainama ananyanyuka, anainama ananyanyuka. Nikaangalia vizuri, nikaja nikapigwa na butwa. Baadaye nakuja naanza kuhema kwa kasi, naanza kushtuka hichi kitu ni nini?
Ndio.
Baadaye pumzi ikaja ikanishika, baadaye ikanibana.
Ndio.
Nikadondoka. Nilivyokuja kudondoka wakati huo, sikujua mimi mpaka kwenye ndani nimerudi wakati gani sikuelewa. Nilikuwa niko nje kwenye makaburi naangalia. Baadaye nikaja nikadondoka. Nakuja kujikuta niko ndani, au nipeleka ndani sielewi nipeleka nani, sielewi. Nakuja kushtuka hivi namkuta mume wangu ananiambia vipi, uko poa fresh fresh hivi? Nikamwambia mimi niko safi hivi na hivi. Sasa sikumuuliza kitu chochote. Ila sasa baadaye nimekaa naanza kujiuliza kwenye kumbukumbu zangu mimi kwenye akili. Mbona huko ndani mimi sikuwa huko ndani? Nilikuwa nipo kule nje kwenye makaburi kule, nikaa namchukulia kwa umbali na nilikuwa naona watu huku ndani nimekujaje?
Ndio.
Nimekaa nikaanza kufikiria, akili zangu kufikiria. Nikasema au ilikuwa ni ndoto. Nikasema hapana. Mbona nilitoka mimi mwenyewe mguu na yani mguu wangu natembea mpaka kule makaburini. Hii imenitokeaje hii? Na huku ndani mimi amerudisha nani? Nikakaa nikafikiria. Baadaye nikasema pote la mbali. Nakumbuka mama yangu alikuwa ananiambia, bwana mwanangu, usisahau kusali kila siku. Na ndoto inapokuja nakwambia inatakiwa usali na ukemee. Wakati huo sikufanya vyovyote vile.
Nimeenda nimekaa, yani mchana nzima nimekunywa chai.
Labda sasa hukubahatika kumuuliza asubuhi kulivyokucha kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka nikaingia huko ndani, ilikuwaje?
Sikumuuliza, ila nikawa natafakari mwenyewe.
Ah, okay.
Sikumuuliza kitu chochote.
Ndio.
Nikawa natafakari huku nimekujaje, kwa nienda kule sehemu fulani afu huku ndani nimekujaje sielewi, na nitamuulizaje sielewi.
Ndio.
Yaani siwezi kuweza kumuuliza. Na baada nikitafakari ilikuwa ni ndoto au ni maonyo tu mengine.
Ndio.
Nimetafakari lakini nikasema hata si nijaribu kumuuliza, nakuta nikijaribu kumuuliza nakuta ile roho iko nzito sana. Nikijaribu kulopoka, nijaribu kumuuliza yeye mume wangu. Naona roho kabisa inanikaba nisiulize kile kitu. Nikijaribu kutamka tu vile kutama maneno yananikaba, siwezi kueleza.
Ndio.
Nikaamua nimwache. Haya, tumeendelea kuishi na ule mwanaume hivyo hivyo, sijaribu kumuuliza hata siku moja. Tumeishi katika kuishi naye, ikafika siku nikabeba ujauzito. Nimebeba ujauzito, nimeenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikaenda kliniki nikapima hivyo. Nikaendelea mahudhurio kama kawaida. Sasa nafika kufika kama kwenye miezi 6 hivi. Nakuja kukuta sasa mtoto, yani mtoto alikuwa anacheza, yani kidogo nakuta yale mapigo yanaenda. Inafika siku nakuta sasa yale mapigo yameenda, ametulia kimya, mtoto hachezi wala kitu chochote. Alafu naanza kujisikia kawaida tumboni kama hakuna kitu na mtoto hachezi. Nikasema hiki ni nini sasa? Nikatoka nikaenda hospitalini, nikaja kwenda kuelekeza. Wakanipima vile vipimo vyao hivyo. Wakasema mtoto anacheza, mtoto hachezi. Basi wewe ukapiga ultrasound. Nikatoka nikaenda kupiga ultrasound. Nikaenda kupiga ultrasound kule. Naonekana tumboni mimi sina kitu chochote.
Wakati ulikuwa na ujauzito
Wakati nilikuwa na ujauzito. Na hivyo nenda kupiga picha mara ya kwanza, ikaonyesha na watoto wa mapacha wawili.
Ndio. Wawili.
Wawili. Ah, nimetoka pale nipiga picha pale kaiko fresh. Sasa unajua kukuta pia nyama mara pili, kwa sasa mtoto achezi. Naenda kule mara pili kule kupiga ultrasound. Wanasema mbona huna kitu chochote tumboni? Tumbo lipo la kawaida tu.
Yaani kwamba mtoto ameyeyuka ghafla au imekuwaje?
Sielewi, wanaambia mbona hamna chochote tumboni.
Ndio.
Hamna chochote tumboni ila tu una uvimbe. Ila mtoto hayupo. Nikasema mbona hii nani ya kwenye kadi inaonyesha hivi 1 2 3, akasema ndio hivyo. Angalia pale kwenye ultrasound hamna kitu chochote. Ila tu una uvimbe tumboni. Nyama zimejaa tu tumboni lakini hauna watoto wote.
Ndio.
Nilishiwa pozi pale, nilidondoka. Hata sielewi nilitokaje, nakuja kukuta nimepumzishwa hospitalini.
Ndio.
Baadaye nikapigia simu wazazi wakaja. Wameja kunichukua wale wazazi. Nimechukua nikaelekea kule nyumbani, wakanielekeza, nikawaelekeza kuna moja moja mbili tatu. Baadaye yeye mwanaume akaniomba kwa wazazi, inabidi nirudi huko nyumbani. Nikarudi kule nyumbani. Mwisho wa siku yani ndio hivyo, wazazi wasema mbona kwa moja mbili tatu mimi sielewi. Mume wangu azidi kuniambia tu, mume wangu, mke wangu hamna shida, wewe vumilia, ni maisha tu. Kama ni mtoto tutapataga tu, bwana watoto wako wengi tu. Tutapata.
Na kwani hii swala la sala zile za usiku za kutoka saa 8 hapo kipindi bado alikuwa anaendelea au alistopisha?
Hapo alistopisha, nikaa siende kumfuatia kwa sababu nilikuwa nataka kumuuma na ile hali. Na nilivyokuwa mimi niko hospitali.
Ndio.
Ah, nimekuja nimepona, akaniomba kwa wazazi, nikarudi tena huko nyumbani. Nikaendelea kuishi naye tu vizuri tu hapo, niambia tu bwana hamna shida, kama watoto tutapataga tu, mbona ni baraka tu ya Mwenyezi Mungu. Mke wangu hata usijali, hamna shida yoyote. Nikamwambia bwana natokea hivi, akaniambia tu usiwaze, ama mambo kawaida sana. Na wachawi mbona wapo tu, na vitu vya kawaida tu, usiwaze mke wangu. Kama watoto tutapataga. Tukaendelea kuishi tena. Ikafika hata siku nyingine tena. Akawa ameniambia kwanza kuna katika ile nyumba kuna chumba kimoja, ananiambia mke wangu, hii nyumba yote ni ya kwako, mali ni ya kwako. Mimi sina hisa yote katika hii nyumba. Nikamwambia sawa. Ila hii kichumba mwenzako mimi na mali zangu ambazo ziko nyingi sana. Ila naomba usiwe unafungua fungua ovyo ovyo. Mimi nikapolisa sasa, mbona hivi vyumba ambavyo viko vingi vinanitosha mwenyewe.
E bwana, wewe ambao hujasubscribe ukumbuke kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bado tunaendelea na dada ambaye na kisa na mkasa juu ya utajiri wa mme wake, yani pesa alizopata kutoka kwa mme wake, ambaye mme wake anaanza kuonesha majungu na vitu vya maajabu. Ndio, baada ya hapo ikawaje?
Hivyo rudi nikaendelea kuishi naye.
Kwamba hicho chumba sasa amekukataza usiingie.
Nisiingie katika kile chumba. Nikaendelea kuishi, ila nikasema hamna shida, mbona vyumba katika hiyo nyumba ni kubwa sana na ina vyumba vingi sana. Hivyo vingine hata akanikataza nisiingie, nikasema haina shida sasa kuingia vyumba nilivyo navyo mimi, kuna store, kuna jiko, kuna nini, vinanitosha kabisa. Nikaendelea mimi kuishi naye tu fresh hivi safi. Sasa imefika sasa nikakuta sasa zile tabia za kutoka nje zikawa naendelea hivyo hivyo.
Mimi nilikuwa nimelala, yani nilikuwa nipo tu kwenye mawazo yangu tu mwenyewe nawaza. Yeye akajua kama nimelala. Tena akatoka tena. Akatoka akafungua mlango, akatoka nje kwenye makaburi, akaenda kule kule, akaelekea kule kule.
Yaani pale pale kwenye makaburi kwenda kuabudu.
Kwenye makaburi yale yale.
Mavazi anakuwa amevaa mavazi yapi?
Mavazi mekundu.
Ah, okay, sawa.
Nikaenda kumfuatilia. Amefungua mlango na mimi nikatoka nikanyata taratibu, nikaenda kumfuatilia. Nikanyata nikanyata, akatoka akaenda kwenye makaburi vile vile. Akaenda akakaa pale, akachukua maji kwenye ndoo, mara akajimwagia, amegeuka akajimwagia upande huko, akageuka upande, si kama si nani hivi, kama pande tatu. Akajimwagia kwa kiboko, akainama hata akajimwagia. Akajimwagia hata maji yote tena huku juu mwilini. Nimekaa nikamwangalia mimi nipo kwa mbali, yani nikawa nimetoka. Nikamwangalia tena. Amalize vitu vyake pale, amejimwagia maji, baadaye ndio hivyo akana kama anaongea maneno fulani hivi. Mimi nipo kwa mbali namsikia, lakini maneno nilikuwa sisikii vizuri. Anaongea yale maneno kaongea ongea kwa mbali hivi. Baadaye amemaliza, anashuka hapo kwenye hivi vingazi ngazi vile vya marumaru. Ameshuka ameshuka, nilivyoona karibu anakuja, mimi nikatoka mbio nikaanza kuingia ndani. Nikajifanya kama nimelala, nikaendelea maisha yangu tena hivyo. Jamaa ndio kumfuatia sababu nina maumivu yangu mwenyewe, sikuenda kumfuatilia. Nikalala. Nikatoka tena hivyo. Lakini alikuwa ni mwanaume ambaye ukimwomba kitu chochote anakupa. Ukiomba naomba nguo hata ingekuwa 70 au 80 anakupatia.
Ina maana pesa ilikuwepo.
Pesa ilikuwepo ipo. Naomba si kiatu nimeona si sikuna si hivi na hivi 30 40 anakununulia. Nimetoka si suruali nauza si 50 80 ana pochi. Ukimwomba kitu anakuta yeye alikuwa sasa marufuku kuomba kitu kwa mtu. Yaani mwanaume ambaye alikuwa romantic kwangu. Ukiomba chochote alikuwa anakupatia. Naomba nguo atakupa. Na nikitoka mimi napenda sana kupendeza sana. Nimevaa suruali yangu kali, nimevaa t-shirt yangu ya bei kali, viatu chini kama nimepiga kofia yangu ya kapelo, nimependeza. Ni mwanaume wa pesa nipe, yani ukiomba chochote kile anakupa. Sasa naenda kuishi huyu mwanaume ndio sasa ndio inakuwaje? Naenda kuishi naye lakini mwanaume ambaye yani yuko romantic kwangu sawa. Lakini habari ikifika hii muda kila siku saa 8 anatoka anaelekea wapi? Nikasema hiyo haiwezekani. Mungu wangu naomba nisaidie. Na naomba nimfuatilie kokote kule anakwenda, nitajua tu.
Ndio.
Yaani ikafika kipindi yani ikifika ule muda saa 8. Yaani kama Mungu tu vile. Ili ikifika ule muda nimeshaamka na mimi. Naenda kumfuatilia. Yuko kule makaburini anarudi. Nikaenda kulala hivyo hivyo. Haya, imefika sasa siku kule akawa haendi. Kule kwenye kile chumba akawa sasa ikifika saa 8 yuko kwenye hicho chumba alikuwa anakatalia. Akiamka anafanya kwenye chumba. Nafuatia ameshakifunga kile chumba na kwenye ile tundu lile la funguo lile. Ninachungulia hivi. Nimemfuatilia nimelala, ameamka. Amevaa zile nguo zake. Mimi najua mimi nimelala.
Ndio.
Basi nimelala. Akafungua ule mlango kimya kimya. Kwanza amevaa zile nguo zake nyekundu huku chini, ajifunga na huku upande na huku kilemba huku juu. Nikamfuatilia wewe ameamka, mimi nikafungua mlango kunyata, nikatoka. Kutoka kuna ile corridor, kanyata kanyata, kafungua, afungua ule mlango, kafunga. Na mimi nikatoka. Nikafunga hii chumba. Nafika kwenye ule mlango, kwenye ile tundu ile afungue ile. Nikasema leo lazima nione. Nikasema lakini Mungu naomba unisaidie.
Sawa sawa.
Yaani hata kama lakini Mungu naomba unitangulie, hata kama nitakufa leo. Mungu tunaomba unitangulie vyovyote vile. Hata kama nitakufa leo wanangu nitawaacha.
Lakini leo nijue kinaga ubaga.
Lakini leo nataka nijue Mungu naomba, yani naomba unitangulie ili jicho ambalo unapenda kujificha nataka kulijua.
Ndio.
Haijalishi nitakufa, acha nife tu. Alifunga mlango kwenye korido na mimi nikamfuatia. Alipofunga tu mlango mimi nikamfuatilia. Nafika kwenye korido pale nikachungua fungua mlango umefungwa. Kwenye tundu lile la funguo lile nikajaribu kuchungulia hivi. Nakuta kuna jeneza lile kubwa lina asidi kama misaba misaba imechongwa hapa pembeni hivi. Alafu na kama silver silver hivi.
Ndio.
Nikachungulia kwenye lile korido lile. Nakuta nani zile nguo akaja akazitoa, abaki na ile box. Alafu sasa amebakia zile kamba amezifunga kwenye mikono humu na ingine kwenye shingo. Akawa anaongea maneno fulani kabla kuingia kwenye ile jeneza. Akaongea ile maneno kaongea ongea. Baadaye akalisukuma ile jeneza lile. Akaanza kurusha mguu wa kwanza wa kushoto. Akaongea tena maneno mengine, akarusha tena mguu wa kulia. Akaingia kwenye ile jeneza. Akakaa. Alivyokaa tena pale akaongea maneno mengine tena. Akaja kuja kujilaza hivi. Yule kwenye tundu aliona na baki namwangalia kwa mwili wote unasisimuka. Nikana muangalia. Amelala kwenye ile jeneza, baadaye anaongea ile maneno. Baadaye ninakuta kama kuna moshi fulani hivi, yani kama umechoma kama kitu fulani hivi. Moshi ule unafoka sana, unapanda juu unashuka, unapanda juu unafuka. Baadaye kama sura kama sioni hivi, unaenda juu unashuka, mara unaenda juu, mara nakuta kama sura yake inakuja hapa, mara kama nyoka inapanda juu na kushuka, inapanda juu na kushuka. Nikasema mbona kama simuoni vizuri, kwani ni nini?
Anazidi kuongea tu, ananyanyuka huko kwenye jeneza amelala, ananyanyuka hivi huku juu, huku chini amekaa hivi, ananyanyuka anashuka, ananyanyuka huku anapanda juu, huku kuna maneno anazidi kuyaongea.
Yupo kwenye jeneza Ndio.
Yupo kwenye jeneza. Anazidi kuongea anashuka. Mimi mwili wangu unatetemeka, yani kwanza hapo nimeshaloa jasho mwili mzima kuanzia huku usoni, yani kama nimekula ugali wa moto, yani mwili wote unatetemeka wote, unavuja jasho. Ananyanyuka anashuka, maneno anaongea ongea maneno fulani mimi sasa sielewi. Nikasema
Na hayo maneno yalikuwa ya lugha ipi? Yaani hata ina maana kwa duniani kawaida haujaiyasikia.
Yale maneno kama ina asili kama Kiarabu hivi.
Ah, okay.
Kama Kiarabu hivi. Anazungumza, anainama, analala kwenye jeneza, anainama tena hivi, anashuka, miguu imenyoka hivi, anainama, anashuka. Mara inakuja tena ile kama mtu amechoma kitu tena, kama ni moshi unakuja, kama moshi umejaa sana hivi, unakuja kama unapaa juu hivi kwenye ile jeneza.
Huo moshi unakuwa unatokea wapi? Amekoka mwenyewe au Okay.
unatoka kwenye ile jeneza? Unafoka juu, unazidi kupaa tu kuanzia juu mpaka chini, unafoka hivi, yani uko mwingi, yeye yuko ndani kule. Ila anasikia tu maneno ya Kiarabu anazidi, mimi si maneno siyaelewi, lakini maneno ya Kiarabu kama hivi anazidi kufoka tu, anatoka kwenye jeneza huko anafoka juu, yanapanda hivi, mimi hata sielewi.
Yeah.
Nikasema Mungu wangu, naomba unisaidie, naomba unitie leo mimi nguvu. Mbona mimi sielewi? Naomba unionyeshe kitu chochote kile. Akatoka akaongeongea pale, akaongeongea ngoa. Baadaye akamwongea yale maneno, ikatoka kitu kutoka kama juu ya mbingu hivi, kama ni kichwa kama cha mtu, kama fuvu hivi. Likashuka hivi, sema likashuka hivi. Huku kiwiliwili kama hamna vile. Akaniambia
Yaani mara hapo imeshuka fuvu tupu.
Fuvu tupu. Alikaa anamuelekeza yeye namuongelesha kule. Akasema muda umeshafika hivi na hivi, inatakiwa utoe nini? Utoe kafara. Yule mume wangu akawa analalamika, bwana mimi kafara mimi siwezi, mimi si mke wangu nampenda na watoto nawapenda hivi na hivi. Yeye akasema haiwezekani mimi kama mtoe hivi na hivi. Akasema haiwezekani, muda wako umeshafika. Mbona kama ni hela tunakupa sana. Mbona kama mali tunakupa ziko nyingi, kuna gari la kutembelea na vitu vingine. Unataka nini? Yeye kana anazidi kulalamika kule. Moshi yule kaenda kufoka kufoka na yeye akaenda kufokeana na yeye. Mwisho wa siku kichwa kikatoka kapotea. Yeye baadaye amekaa ule moshi ukaja uenda kupata taratibu, baadaye kuonekana sura yake. Baadaye naye akatoka kwenye jeneza.
Ndio.
Mimi nilivyomwona vile nikatoka tena kwenye ile mlango nilivyoona karibu anakuja, nikatoka nikaenda chumbani. Nikalala nikajifunika kimya kama siku chochote nimelala. Nikamwacha kama alivyo. Nikalala na hivyo muda kulala tena. Akaendelea na tabia zake hizo. Ikifika ule muda tena atoka anaenda kule kule tena. Yeye nikifika asubuhi nikamwambia na shida shilingi kadhaa. Hakuna hela mimi kitu chochote hajawahi kunigharamia yule baba. Nikamwambia kuna simu imetoka simu fulani ananipa. Nikisema nimependa
Ina maana hata iPhone 7 hii sijui iPhone ngapi 17 tayari ameshakununulia.
Aishanunulia. Naambia kuna simu imetoka hii 1 2 3 ananunulia hela hii hapa tena ananipa. Mume wangu nimependa kitu fulani ananipa. Haya magari ya kila aina. Nikimwomba nimeona gari fulani mtu fulani anayo, nimeona kwenye TV na hivi.
Pesa tu hizo.
Yaani ananipa kitu ninachokitaka yeye. Lakini yeye anasema usiombe kitu kwa mtu yoyote. Yeye ndio anayenipa. Nikiomba chochote ananipa. Ila sasa tabia zake hizi za kutoka usiku. Nikanawaza mbona ni hivi? Kila anachoomba vitu vya kifahari ananipa. Hizi hela zinatoka wapi? Nikaendelea kufuatilia. Nimefuatilia wewe hivyo hivyo, nimetoka huko nikilala, nikinga tu muda ikifika, yani kama ni Mungu tu ikifika ile kila muda. Nikawa naenda kwanza kuomba. Mungu ananiambia mwanangu enda kuomba sana. Yaani Mungu ndio kila kitu. Kabla ya kulala usali. Hivyo, naenda kusali hivyo hivyo. Nimefika hata siku nyingine tena nikaenda kumfuatilia. Nimelala usingizi mpaka sasa hivyo saa 8 kama na dakika 5 hivi. Mtu kaamka tena huyo group, kashuka tena zile nguo anapenda kuziweka kama uvungu wa kitanda hivi. Katoa zile nguo kazivaa. Nikaanza tena kumfuatilia. Kanyata kanyata na mimi nikawa nimelala vile vile. Afungua mlango ule wa chumba ambao kwenye korido ya chumba chake cha siri. Ina tabia kupiga kelele hivi.
Ndio.
Nikasikilizia pale kama safungua mlango wangu wa chumbani, nakuta mlango nywe. Kama umeshafunguka afa kaufunga. Na mimi nikafungua mimi wangu kwa kimya kimya nikafungua. Nikamfuata kwenye korido nikatembea. Nafika hapa na mimi huyo kwenye kama kawaida kwenye ile funguo pale kwenye ile kitobo nikachungulia tena. Nakuta yuko pale pale, katoa tena nguo zote kabakia na box. Kama kawaida kadumbuiza tena mguu wa kushoto tena kulia kaingia tena pale vile vile.
Bwana wewe ambao huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tunaendelea na kisa na mkasa cha mama yetu hapa ambapo ameyapitia mengi mazito mume wake juu ya uwepo wa ushirikina na kuwepo katika vyama mbalimbali vya kishetani.
Mama anafunguka mengi mengi na mazito, ameyapitia yapi ambayo ni magumu, ndio tunaenda kumalizia. Ndio ikawaje sasa hapo?
Nikaendelea kumfuatilia, nakuta pale, nikachungulia, nakuja kumkuta kwenye chumba kile kile, kaingia kwenye lile jeneza, akalala tena, kaendelea kuongea tena maneno, akaanza kuinama huko ananyanyuka, anainama ananyanyuka, akaendelea kuonyesha ishara zile zile, anaongea maneno ya Kiarabu yale yale, naendelea kumfuatilia, ndio hivyo. Aka ghafla akanyosha mikono ikatoka kama glasi fulani hivi kama ina damu kutoka huku juu mbinguni. Alivyonyosha ile glasi ikashuka kama damu hivi, ilikuwa ni kama ni damu kwa sababu nilikuwa nipo kwa mbali sioni vizuri.
Ndio.
Akanywa, alivyokuja kunywa ndio hivyo. Baadaye akamwambia kwa sababu ilifika wakati inatakiwa kikashuka kama vile vile kimetoka kichwa toka juu mbinguni kikashuka hivi. Kaambia tulikwambia kuna wakati inatakiwa utoe kafara. Lakini sasa kwa sababu umeomba haina shida. Lakini sasa kwa wakati huu hapa inatakiwa uinywe hii damu. Alafu sasa inatakiwa sasa tutakuwa tunatoa kafara ya mke wako akibeba ujauzito kwa tunatoa vile vile.
Na we hayo maneno unayasikia sasa kwa muda huu?
Ehe. Wakati ule kwa kama Kiarabu hivi. Wakati mwingine sasa kama wanapoelekeza wanaonyesha na ishara fulani hivi. Kama kwa yani wanaonyesha ishara hivi. Kama hivi mtu tumbo hivi na hivi, afu wanaonyesha kama kupotea hivi. Nikawa nataka kuwafuatilia, wanaonyesha Kiarabu lakini kwa vitendo, kwa vitendo hivi na hivi na hivi hivi tunamaliza. Nikaanza kufikiria. Akasema sawa, watoto wako nawapenda lakini siku ikifika tutawatoa, lakini saizi hapa. Kasana lakini kubeba mtoto wako ujauzito mke wako si naenda tunamaliza. Akasema basi sawa, hamna shida hivyo, akasema hamna shida. Yeye akakubali. Baadaye nikaja hapa nikapata fahamu, sielewi kinitokea nini tena, na kuja kutoka kwenye kile chumba. Ninakimbia kwenye ile corridor kufika sehemu sijui ni doroka katikati karibu na mlango na kuingia chumbani kaanguka. Nikuja kuanguka kwenye kile chumba. Sielewi nilifika chumbani saa ngapi. Nje kuamka asubuhi, mume wangu kanipikia chai, si yani ni mwanaume ambaye alikuwa ambaye yani ni mtu ambaye alikuwa ananipenda afu yuko romantic sana. Nakuja kumbuka kumuuliza siwezi, lakini
yani kwamba kumuuliza ulikuwa unaogopa penzi litavunjika, magari atanyang'anya mali zote au itakuwa?
Na wasa nikimuuliza sasa vile vitu namuuliza namuulizaje? Na kila nikijaribu kama kumuuliza nakuta kuna vitu ambavyo vinanikaba mimi kwenye moyo wangu nishindwe kumuuliza vile vitu.
Ndio.
Na kama namuuliza namuulizaje?
Ndio.
Je, mimi kwa kumuuliza bwana kuna moja mbili tatu. Vitu vinanikaba mimi kwenye roho yangu. Siwezi nikamuuliza. Nikaa nabaki zangu tu kimya hivi nataka kwanza. Mbona nitoka nikaenda kwenye kile chumba? Huko ndani nimerudi huko chumbani na kama sielewi. Hasa namuulizaje yeye kama yeye?
Yeye kama unamuulizaje?
Namuulizaje kwa ilitokea moja mbili tatu, yeye ni nani? Anayoleta hapa najua yote hapa kwenye chumba ni nani? Na vitu nimeviona sawa. Atamuulizaje? Na mimi kana napenda. Sipendi kumuuliza ili nipate kuendelea nizidi kupata kujua siri zile za ndani. Ndio maana mimi sipendi kumuuliza. Sasa naumia lakini ndio hivyo. Nimepelekwa chumbani au niisha nani mimi sielewi, lakini naendelea nipate uhakika kwa chumbani au niisha, sitaki kujua. Yeye anataka kujua ufafanuzi wangu mimi huku. Nilichokipata kile pale nataka kujua kimetokeaje na mwendelezo wake unakuaje, inakuaje mpaka nikamkuta yuko pako kwenye ile jeneza. Nikimuuliza yeye hata ameshajua mambo yake, kwa hiyo nikawa naendelea kufanya kunyamaza kimya ili niende kufuatilia vile vitu.
Sawa sawa.
Nimekaa siku hiyo akanipikia chai, akanipikia vitu vingi nikala, ni hivyo mke wangu tulia bwana, vitu ndio hivi na hivi, siko na pressure, sio nini vitu vimekukuta. Kwa hiyo vumilia tu mke wangu tu vya kawaida tu, usijali mke wangu, jua nakupenda sana, yani hakuna mwanamke ninayempenda kama wewe.
Ndio.
Yaani mwanamke ni special sana, yani sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Ndio.
Na ananywesha na chai, kaninywesha uji, kaninywesha ndio kidogo mekaa, yani ndio hivi. Hajaanza hata kazini. Yaani kana jinsi yani ni mwanamke ambaye ni wa pekee sana, yani mtu ambaye ananijali. Mpaka vitu vile vingine na sawa hata kumuuliza kwa sababu nikitaka niangalie tena hivi ni mtu ambaye ananijali. Nikisema nigeuke huko yani ndio hivi yani hivi, mara kanibeba, kanipeleka amenywesha hiyo chai na uwe uji na mara si hivyo, kanipeleka mara bafuni kaniogesha, mara kanibebelea, kaniweka kitandani kanifuta. Yaani unawezaje kwanza kumuuliza vitu kama vile?
Ni kweli kabisa. Hilo ni ngumu hasa sasa kwa sababu wanaume kama sasa au sasa hivi yani kwamba ni kama dhahabu wamebaki wachache mno. Naonaga haya mapenzi anamuonesha tajiri yangu moja hivi King Cobra anaoneshaga kwa mke wake. Ndio, yes, tuendelee hapo. Kwa hiyo ukawa unahofia sasa kumuuliza itakuwaje?
Nikaa nahofia nikimuuliza yani kwanza atanijibu nini? Au hata kama akijua nitashinda kwenda kuendelea kuona vile vitu ambavyo navyotaka kuvijua mimi. Nikaa basi nabakia moyoni nakaa nafikiria hivi ilikuwa pale nilivyotoka pale nikaenda pale, nilivyotoka pale nikaenda kule. Hivi kilitokea nini? Ndio hivyo nikisema nimuulize sasa atanijibu nini? Nikaendelea kumwacha hivyo hivyo. Nimekaa ikafika siku moja hivi akanitoa out, tukatoka Tukaenda sehemu moja hivi, kuna bahari fulani hivi kubwa hivi, alafu kuna sehemu zingine yani hivyo wanauza vyakula vya kitamaduni na vyakula vingine vya kisasa.
Bichi hapo sasa.
Eh, bichi. Kwa sababu mimi huko ni wa Iringa, afu tena na huko mimi sio mwenyeji sana. Ninaona kama vile vitu ni kama ni vya kifahari sana, alafu ni sehemu zingine ambazo ni starehe sana. Ndio hivyo hivyo tukaingia mahali tukaanza kuogelea, tumetoka tena kule tukaanza kucheza zile michanga michanga ile ya pembeni hivi, yani hivi. Mara amenibeba, mara Alibeba mara mgongoni, mara kanibeba kwenye mikono, yani hivyo.
maisha fulani hivi ya kizungu.
Yani style fulani, mara kuna maneno yani maneno matamu. Yani kana nahisi yani hakuna mwanaume niliyopata kama mwanaume huyu.
Halo, balaa.
Nikaa najihisi raha sana.
Ndio.
Yaani kuna wakati mwingine mpaka nasahau kuna vitu vingine naviona, lakini hata nasahau vile vitu ambavyo nilikuwa naviona. Kama navisahau kabisa. Nikijaribu kuuliza hadi vitu wanavyoendelea kunionyesha mimi kama mimi. Wewe unaulizaje sasa?
Siwezi kuuliza kabisa.
Siwezi kuuliza. Najikuta nasahau. Yaani mapenzi yananionyesha yeye, yani yuko romantic. Yaani najikuta hata mtu mwingine akinionyesha kupembeni yani kama sio yeye. Hata wanaume wengine anawaona lakini akanionyesha ni nani.
Yaani kwamba unaona kwamba hao wengine ni chenga tu, hamna kitu.
Naona ni mwanaume ambaye ni wa kipekee. Nikihitaji chochote ananipa. Nikihitaji sendo ananipa. Nikihitaji si suruali nilikuwa 80,000 yeye yani chapo shilingi ngapi? Nimependa kitu fulani kama ni suruali ya jinsi shilingi ngapi? Anatoa hela chache ananipa. Unahitaji nini si singlet spider nini hivyo? Yeye ananipa. Ninachotaka mimi. Chochote kile yani sasa unaanza kuulizaje?
Utaanzia wapi?
Mimi hapa niko na hisia tu niko ovyo hivi na hivi, ananitoa out, tumeenda sehemu zingine ni za kifahari sana. Kwenye magorofa huko sio nini, sehemu zingine ziko beach zinapendeza. Yaani mpaka unasema hivi kuna watu wengine waliokufa wenyewe wana shida jamani. Yaani ambao huko hai unasema mimi nala. Hao waliokufa kwa nini wametangulia kufa?
Kwa nini wametangulia?
Kwa kuna vitu vingine viko vizuri duniani humu. Unakuta niko beach ile yani imependeza. Mwanaume anakubebelea mkono, anakubeba mgongoni.
Ndio.
Tukao baba yuko mamako mdogo. Anakubeba mgongoni mamako. Sasa mpaka leo anakubeba nani?
Hayupo.
Yaani anakubeba mnakimbia hivi, yani kuzungusha hivi.
Expensive life.
Mara kupakaza kwenye manya kwenye mabembea anakusukuma hivi, mara kwenye bahari hivi mnaoko mama ongele michanga. I say. Yaani huko kuna vitu vingine huwezi kumuuliza mtu yote. Unamuuliza.
Hiyo ikabaki siri yako.
Ikawa niko siri. Nikijaribu tu kuuliza anaambia utakuwa na stress bwana, twenzetu, anakutoa. Mnaenda sehemu za starehe. Mnakula vyakula vya kitamaduni hivi unakuta viko pale sijui mara sijui nini hivi nini viazi sijui vimepikwa pale sijui nini. Viko vizuri.
Ndio.
Vya kisasa viko safi, vyakula vingine ni bako na fly, makangi haya unakuta amepika pika wewe. Hasa unafika wakati mwingine ni mapenzi yanakuonyesha mpaka vitu ambavyo vile unatamani yani usimuulize, unamuulizaje sasa? Unavisahau mwenyewe sasa, wacha vipite tu hivi vingine atajua mwenyewe huko huko. Umuulizi. Sasa ngoma ukishafika saa ndio ile mida saa hiyo saa 8 hiyo.
Ndio kinaumana.
Mchana mnastarehe vizuri kabisa. Ikishafika ile saa 8 ile
anaenda kwenye ulimwengu mwingine wa
unaanza yani unaanza kukumbuka hadi watu waliokufa wale. Unaona kama marehemu kama wanafufuka hivi. Ikishafika ile saa 8 mara yuko makaburini, mara yuko juu ya makaburi watu waliokufa, mara amenyanyuka amelala. Sasa ni sababu gani? Kwa nachoomba mimi napewa. Mambo anafanya mambo gani haya?
Ina maana sasa hizo siri zote ambazo ulikuwa unazificha hujawahi kumsimulia rafiki yoyote labda wa karibu akajua kwamba hicho ambacho anakifanya mume wako, yani hujawahi kutoa siri za ndani?
Yaani kwanza huo muda unaotoka na kwenda kuongea na rafiki ni saa ngapi? Kwa sababu yule mwanaume yani kama anakuwa kama na majini fulani hivi. Yaani unavyokuwa unavyotaka kwanza kumuuliza. Yaani anakutime kabisa. Yaani unataka kumuuliza ile jambo ile kama anakujua moyoni mwako unataka uulize nini? Unataka kumuuliza tu hivi, anakuambia bwana, mke bwana usijali hivi na hivi na hivi. Hata kama yuko hapo unaona hapa ameshatokeza tu ghafla tu hivi. Unachokiwaza yeye, yeye ameshakiwaza mapema kabisa. Anakuchukua tu pale bwana yeye, mke wako atasema mambo kwa nini nini. Mara ameshakunyanyua. Akakuweka mara mgongoni, mara akakuweka hapo mikononi huku. Anakuchukua mara kwenye gari. Magari yenyewe sio kila moja unapopanda siku moja, kila siku anabadilisha magari ya kila aina.
Magari ya kifahari.
Anapanda magari amekunyanyua kwenye mikono huku.
Magari ya milioni mia ngapi? 200, 300.
Magari yale ya kifahari ndani kwanza ukifungua vile. Aisee, mimi sijawahi hata kuona. Yaani mpaka kuna wakati mwingine nilikuwa nahisi yani hata waliokufa yani wamewahi kwa sababu gani? Magari kila siku anabadilisha. Afungua lile gari amekunyanyua kwenye mikono, akupakiza. Teke ndani. Ndio hivyo. Kidogo tena umeshatoka kwa kupeka kama jioni imeshafika. Mara si mchana, si saa 8, saa 9, saa 10, mara teke jioni. Umeshaingia huko ndani. Sasa huyu rafiki kwenda kumsimia mambo rafiki, unampata rafiki wa saa ngapi? Ukitaka sasa mpigie simu, unakuta unataka kupiga simu anasema hivi na hivi, mara mtu yuko hapo hapo, yaani kama ana mapepo hivi. Ukitaka kupiga simu anaona ameshatokezea, mara ameshakubembeza, amesha kuhendo.
Una muda kusema unaenda kumsimulia mtu hauna. Mara jioni nimeshafika, mara usiku nimeshafika. Yaani mimi na yeye, mimi na yeye. Tulikuwa naishi hivyo.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification pale habari zetu zitakapokuwa hewani. Bado kisa kinaendelea, kisa ni kirefu kweli kweli. Kwa hiyo nakushauri tu uweze kuwa karibu na mimi, maana usipokuwa karibu na mimi utakosa vitu vingi.